Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Watu wanane wanashikiliwa kwa tuhuma za kujihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya, huku miongoni mwa watuhumiwa ni watumishi wa serikali akiwemo askari polisi na maofisa wa TRA. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Gerald Musabila amesema kwamba pia kuna wanandoa ambao wanashikiliwa kutokana na tuhuma hizo. Naitwa Mikandaba.
Katika matukio hayo yaliyojitokeza katika kipindi cha mwezi Juni, jumla ya watuhumiwa wanane waliweza kukamatwa ambao walikutwa na dawa za kulevya na wao wakiwa wanajihusisha moja kwa moja na biashara hiyo ya dawa za kulevya. Lakini miongoni mwa watuhumiwa hawa wanane wapo watuhumiwa watatu ambao ni watumishi wa serikali. Na katika watuhumiwa watatu watumishi wa serikali, mmoja ni askari polisi na wengine wawili ni watumishi wa mamlaka ya mapato nchini TRA. Ndugu waandishi, mtakumbuka ya kwamba tarehe 16 Juni ya mwaka huu niliwaita hapa mamlaka tukaongea kwa pamoja, na siku hiyo nilikuwa nikawapa taarifa kuhusu kukamatwa kwa gari aina ya Toyota Prado namba T 503 DHC ambalo gari lilikamatwa likiwa na kilo 88.27 za dawa za kulevya, na tukio hili lilitokea katika swala zima la kamataji katika eneo la Korogwe Kimara jijini Dar es Salaam. Na siku hiyo wakati nawapa taarifa hizi niliwaambia ya kwamba tumekamata lile gari, lakini upelelezi ulikuwa unaendelea katika swala zima la kujiridhisha kwamba je, tutawapata wapi watuhumiwa, na je, kile kiasi cha dawa zilichokuwa kimepatikana katika siku hiyo ndicho kilichokuwepo katika gari au kulikuwa na vitu gani. Kwa hiyo leo nimewaita ili niweze kuwapa taarifa ya kitu gani kilifuatia baada ya kukamata zile dawa katika kipindi kile. Na ndugu wanahabari, kama nilivyowaahidi kuwa nitawataarifu juu ya matokeo ya uchunguzi, na katika uchunguzi wetu tumebaini ya kwamba katika zile kilo 88 sio kiasi chote ambacho kilikuwa ndani ya lile gari. Kulikuwa na kiasi kidogo kingine cha dawa za kulevya kilikuwa hakipo mle ndani ya dawa za kulevya, ndani ya lile gari, kutokana na kwamba kuna baadhi ya watumishi wasio waaminifu wakiwemo wale watumishi wa serikali ambao nimewataja walihusika katika kuondoa baadhi ya dawa na kwenda kuziuza mitaani. Sasa maelezo mafupi kuhusu kitu gani kilifanyika, wangapi walikamatwa wapi na walikuwa na nini ni kama ifuatavyo. Kwanza ilikuwa ni tarehe 18 Juni ya mwaka huu 2021 katika eneo la Mburahati Madoto National Housing, wilaya ya Ilala, mkoani Dar es Salaam, tulifanikiwa kuwakamata mume na mke ambao mume anaitwa Jamari Saidi Nangatukile, umri wake ni miaka 45, kabila ni Makonde, akiwa pamoja na mkewe aitwaye Mariam Rashid Bacha. Huyu mama ana umri wa miaka 28, kabila lake ni Mburushi. Wao hawa ndani tuliwakuta wakiwa na dawa aina ya heroin zenye uzito wa gramu 494.52. Na hizo dawa tulizikuta nyumbani kwao kabisa wakiwa nazo ndani ya nyumba zikiwa zimefichwa kwenye dari la nyumba. Na katika upekuzi wetu ndo tukakuta hizo dawa ndani ya nyumba yao, na kwa kiasi hicho na wao wenyewe binafsi walikiri kwamba hizo dawa zilikuwa ni za kwao na walikuwa wanafanya biashara hizo. Na zaidi tulikuwa tunaendelea bado na upelelezi kuweza kujua hawa wananchi, kwa sababu hawa ni wafanyabiashara tu wa kawaida kwa jinsi ambavyo wamejitambulisha, wanafanya hizi biashara pamoja na biashara nyingine kwa kushirikiana na nani zaidi. Lakini katika tukio lingine la pili katika huo mwezi Juni, ilikuwa ni tarehe 19 Juni mwaka huu 2021 katika eneo la Bunju Beach ambayo hapa ni jijini Dar es Salaam, tulifanikiwa kukamata askari polisi ambaye kwa sasa amekwisha fukuzwa kazi kutokana na taratibu za kijeshi, askari polisi namba F6763 Koplo Deodatus Leonidas Masare, umri wake ni miaka 37, kabila lake ni Mrangi, na tulivyompekua nyumbani kwake tulikuta kilo 1.04 ya dawa za kulevya aina ya heroin. Kwa hiyo huyu ni mmoja katika wale watuhumiwa ambaye ni mtumishi wa serikali na mtumishi wa jeshi la polisi ambaye tulimkamata akiwa na kiasi hicho cha dawa za kulevya, Na bado tunaendelea kutaka kujua zaidi ni watu gani zaidi alikuwa anashirikiana nao katika hii biashara yake. Na hizi dawa tulizikuta nyumbani kwake zikiwa ndani ya gari lake, na wakati wa kupekua pia tulikuta na fedha taslimu kama shilingi milioni 10 na dola 200 zikiwa pamoja na hizo dawa za kulevya, na yeye mwenyewe binafsi amekiri kwamba zile dawa ni za kwake pamoja na fedha na gari ambayo zilikuwemo zile gari, kwa sababu hata ile gari ambayo tulimkamata nalo na lenyewe ilikuwa limesajiliwa kwa majina yake kamili kama yalivyo. Lakini tukio jingine ambalo limefanyika katika kipindi cha mwezi Juni ilikuwa ni tukio la tarehe 21 ambapo katika maeneo ya Mivinjeni wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam, mamlaka tulifanikiwa kumkamata afisa mmoja wa mamlaka ya mapato nchini TRA aitwaye Andrew Wireless Paul, umri wake ni miaka 45, huyu kabila lake ni Muha, mkazi wa Kurasini. Na huyu wakati tutamkamata mtumishi wa TRA alikuwa na wenzake ambao ni wafanyabiashara, na wa kwanza ni Said Rashid Mgoha, miaka 45, huyu maarufu wanamtambua kwa jina la maarufu la Kindimu. Huyu kazi yake kubwa yeye ni fundi garage na kabila lake ni Mkwere, mkazi wa Mtoni Kijichi. Huyu maarufu anamtambua kama fundi wa mabenzi, na pale Mtoni Kijichi yeye ni maarufu kwa ajili ya kutengeneza gari aina ya benzi tu. Na huyu tulivyowapekua sasa, pamoja na alikuwa pamoja na mwenzao anaitwa George David Mwakangata, umri miaka 38, huyu kabila ni Mnyakyusa. Huyu ni mfanyabiashara mkazi naye wa Mtoni Kijichi. Sasa wote kwa pamoja tulivyowapekua na muunganiko ule tuliwakuta na dawa za kulevya aina heroin kilo 1.02. Na wasema hawa ni kwa pamoja kwa sababu ile biashara walikuwa wakiifanya ilikuwa wakifanya pamoja kwamba mtumishi wa TRA lakini akiwa na washirika wake, na wote katika ule mtego tulivyowaunganisha tukajikuta kwamba hawa wanafanya biashara na hii biashara wamekuwa wakiifanya, lakini pia wanafanya kwa ushirika, pamoja na kwamba hawa wafanya biashara wengine walikuwa na biashara zao nyingine, lakini pia wanahusika katika suala zima la biashara za dawa za kulevya. Lakini katika tukio lingine ambalo limetokea kwa mwezi Juni, ilikuwa ni tukio la tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu 2021, tulimkamata afisa wa mamlaka ya mapato nchini TRA aitwaye Ali Juma Ali. Naomba nirudie jina lake ni Ali Juma Ali, umri wake ni miaka 32, kabila huyu ni Mzaramo, mkazi wa Kinyerezi mkoani Dar es Salaam. Na huyu alikuwa na mshirika wake anaitwa Abubakari Juma Abdal ambaye umri wake ni miaka 28, huyu kabila ni Mshirazi. Hawa kwa pamoja tuliwakuta na dawa za kulevya aina ya methamphetamine ambao uzito wake ni gramu 597.61. Na katika upekuzi sasa tuliofanya nyumbani kwa mfanyabiashara, amini kwa mfanyakazi huyu wa TRA, yani Ali, wakati tunampekua pale nyumbani kwake maeneo ya Zimbili Kinyerezi, tuliweza kukuta nyumbani kwake akiwa na hela fedha taslimu milioni 82.043, kwa maana ya milioni 82 na elfu 43 zikiwa nyumbani kwake. Hiyo ilikuwa ni fedha taslimu, fedha za Kitanzania milioni 82. Lakini pia alikuwa na dola za Kimarekani, jumla yake ilikuwa ni dola 5,100. Kwa hiyo pamoja na dawa za kulevya, lakini pia huyu mtumishi wa TRA nyumbani kwake tulimkuta akiwa na kiasi hicho kikubwa cha fedha milioni 82 akiwa amehifadhi nyumbani kwake, pamoja na hizo kiasi hicho cha dola. Lakini zaidi sisi kwa ujumla wetu, kwa sababu ya swala la upelelezi, tunaona fedha hizi zote kwa maana ya fedha za Kitanzania pamoja na hizi dola zote, hili ni zao la uhalifu lililotokana na biashara alizokuwa anazifanya za dawa za kulevya. Kwa hiyo zote tumezichukua fedha pamoja na dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, ni wanapenda kuwataarifu ya kwamba watuhumiwa wote ambao wamekamatwa katika swala hili wamekwisha kufikishwa mahakamani. Wengine kesi zao natarajia zitatajwa tena tarehe 27 ya mwezi huu. Kwa hiyo pia mnaweza mkapata nafasi ya kufuatilia hizi kesi kwa jinsi ambavyo zinakwenda. Katika swala zima tunataka kuwahabarisha wananchi waweze kujua kwamba hii operations zinazoendelea nazo zinakuwa ni operation nzuri katika swala.